Bana, once again niko na mnyama kabisa, Mnyamwezi, mtu fulani hivi anayevimba katika mitandao ya kijamii. E bana, kwanza ile issue yenu wewe na mwanao Nanga ile ilikuwaje kuwaje ile, nani alileta ile idea?
Unajua Nanga ni comedian ambaye alikuwa anafanya vizuri sana zamani. Kwa hiyo sisi ni kizazi kipya. Kwa hiyo kutokana na mimi nilikuwa naona kabisa kwamba sababu nilimwaza nikasema kuna jamaa mmoja alikuwa anamwangalia zamani anajua, afu nikikutana naye tutamatch. Kwa mimi nilimtafuta Nanga, nikamwambia Nanga bwana, mimi nina kitu ndugu yangu. Nanga bila kupinga akasema haya nitumie, nikamwambia nakutumia vizuri ili watu wajue ile ladha yako ya zamani tuirudishe. So Nanga alivyokubali kutoa muda wake na nini na vitu kama hivyo, ndio maana nikaonyesha watu kwamba tuna uwezo wa kucreate vitu vikali kama vile.
E bana, anasema hiyo ilikuwa ni idea yake pamoja na Nanga. E bana, leo mimi ni Laxy na hii ni Laxy TV, tunaendelea kupiga story na watu mbalimbali katika mitandao ya kijamii na ma celebrity wa aina kama hiyo hapo. E bana, kwanza watu wangependa kufahamu, manake wanataka wajue kwamba wewe ni nani, unajihusisha na nini na unafanya kitu gani?
Shafii comedian, new generation comedian, mchekeshaji.
Wacha.
Hiyo inajulikana jamani. Tena sio mchekeshaji, wachekeshaji mmoja wachekeshaji wenye nguvu sana katika hii nchi.
Mmoja
Mmoja wa wachekeshaji ambao wana nguvu sana.
ambao wanasumbua.
Wana ushawishi mkubwa sana katika industry. Kwa hiyo tuseme tu mashabiki zangu mimi nawapenda sana na wamenipokea vizuri mpaka leo wanazidi kutusupport. Sisi ni watoto ambao tumetokea sana kwenye familia za kimaskini. Kwa tunashukuru Mungu at least sasa hivi tunakuwa tunapata chochote kitu, Mungu ana bless, maisha yanazidi kusonga, lakini kupitia hii comedy.
Kwani Shafii Comedian ilianzia wapi? Instagram, TikTok, YouTube au wapi?
Watu wengi wamenijulia TikTok, lakini mimi nimeanza Instagram kabla ya TikTok kuja.
Umeanza Instagram.
Lakini sasa kipindi hicho watu walikuwa bado hawajaelewa. Mimi nimepambana miaka 5 nyuma huko.
Acha.
Kwenye hustling. Kwa tumekuja kujipata majuzi kati juzi. Mimi nimejipata mwaka jana naona. Ndo watu wakaelewa huyu dogo anafanya nini.
Nani alikuinspire? Yaani msanii gani au nani ambaye alikuinspire kukusogeza wewe katika soko la sanaa?
Hakuna mtu aliyeni inspire mimi, japo mimi ni comedian tayari. Nilikuwa napenda kufanya comedian. Sema nilikuwa napenda sana kuona comedian wengine.
Ah, ulikuwa na Acha.
Wakina Laxy, wakina Swimwanya, Mondi, wakina Dulvana na wengine wakubwa, wakina Bambo, wakina nani.
Acha.
Kwa hiyo ni watu ambao nilikuwa napenda kuangalia, lakini kila mmoja nilikuwa napenda kuangalia kutokana na uwezo wake. Kwa hiyo nilikuwa nikifika kwa mtu fulani naona ladha yake, nikifika kwa mtu fulani ya. Ila hakuna eti mtu eti ukani inspire eti mimi niingie kwenye comedy, hapana. Mimi ni comedian mwenyewe na nimependa comedy, ndio maana nipo kwenye industry.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi upo kwenye industry na kweli industry unaitingisha. Sasa hebu niambie, au kwa niaba ya watazamaji wa Laxy TV wangependa kujua msanii gani ambaye wewe unatamani unasema sawa nimejipata, lakini natamani nifike kama Mnyamwezi fulani, yani huyu hapa, huyu mwanangu anachekesha kinyama, yani huyu natamani nifike katika level yake.
Sasa hivyo unakuwa kama unanifunga, unanionea. Wachekeshaji wengi mimi nawapenda mbona.
Ndio.
Level ya mtu kufika, unajua comedy bwana ina mwisho.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Tuchukulie kwa mfano Joti.
Ndio.
Joti pale ni legendary, ni comedian mkubwa Afrika Mashariki yote na nani nini kiujumla. Lakini Joti hawezi kukua zaidi ya pale.
Acha.
Umeona? Kwa hiyo bwana inatakiwa tupambane tufike kwa mfano kama Joti alipofika. Yaani ameshakuwa ni legendary, ameshakuwa mkubwa, sasa imekuwa ni unstoppable yani, unajua eh? Kwa hiyo bwana tukifika kama vile na kwenye umri kama ule inakuwa ni unyamwezi, Mungu anakuwa amebless sana.
Jana bwana, kuna msanii mwenzako ambaye anaitwa Clam Vevo. Imeonekana ameshare video ambayo inamuonyesha kwamba amepata ajali. Wewe kwanza unaichukuliaje? Unaweza ukaizungumzia kitu gani kutokana na ile ajali au kuzungumza na ile posti? Kwanza ile posti uliona?
Ya baada ya kuona ile posti, mimi nimekuwa ni mtu wa kwanza nahisi kumpigia Clam. Nilimpigia Clam, ilikuwa ni jioni saa 1, nikampa pole, nikamwambia ndugu yangu pole sana, nimeona tukio lako, da Mungu kama uko salama, Mungu atufanikishe. Na hiyo inatukumbusha kwamba sisi wasanii vita yetu kubwa sisi inabidi tupende sana kusali.
Ndio.
Yani inabidi tuepukane sana na shetani kwa sababu sisi tunazungukwa na vitu vingi na watu wengi wanatutazama, wengine kwa macho mabaya, wengine kwa macho mazuri. Kwa hiyo kilichotokea kwa Clam, msanii, nadhani wasanii wengi wameshatokea vitu kama vya ajali. So ni kuzidi kuomba Mungu na kuzidi, unajua kwa ukubwa aliofikia Clam, watu wengi wanasema labda ni kiki na nini, lakini ile sio kiki. Umeona? Yule tayari ameshaonekana na ana mafanikio kupitia kile anachokifanya. Kwa hiyo sisi kwenye masuala ya kiki tushatoka. Mungu anasaidia, watu wanatuona, kazi zetu zinaenda. Kwa masuala ya kiki si lazima twende eti tutumie kiki ndo tuende mjini, hapana. Tuna uwezo kwenda mjini kwa kutumia uwezo wetu na nguvu zetu tu sisi wenyewe.
Umeshawahi kufanya kazi na Clam wewe?
Yeah.
Clip nyingi sana nimeshoot na Clam. Nyingi tukikutana tuna shoot na nini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anafanya poa sana. Ameshajipata kiufupi. Kwa hiyo ile tukio limetokea, mimi kwanza nijisikia vibaya, da say jamani. Naona kama maendeleo yanataka kushuka kwa sababu mtu umepambana manini, masuala ya magari yamebona. Unajua kunyoosha gari ile unakuta bado 4,000 ununue hata meli.
Kunyosha gari?
Kunyoosha gari sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa sana.
Bado
Unakuta bado 4,000 ununue meli nzima.
ununue meli.
Kwa hiyo ni mambo ambayo kwa kweli ni hatari.
Okay, fine. Ni vitu ambavyo vinatokea, lakini kitu ambacho kingine ambacho ningependa kukijua kwako kwamba ni msanii gani katika Bongo Movie, either Bongo Flava au hata tasnia ya uchekeshaji, ni msanii gani ambaye unatamani kufanya naye kazi kwa sasa?
Mi wasanii wengi tunakutana nao, wengi wakina Mario, wakina nani, wakina Kiba, New Generation wasanii wa kuimba wakina Dayo, wakina Swi Lonze, wakina Platform, Swi Mac Voice na wengine wengine wote. Tumeshafanya nao kazi na wanaelewa umuhimu wetu. Siwezi kufunga kwamba tunatamani kufanya kazi na msanii fulani. Kwa hiyo yule msanii ambaye sijamtaja ili aninyime kazi au unanichonganisha. Kwa hiyo
Sikuchonganishi, nisikie. Shafii, watu wengi au ma celebrity, yani tuseme ma comedian wengi wamekuwa wakilalamika kwamba wanapiga kazi zao, wanachekesha, wanajituma, lakini wanachoambulia kwa wasanii wa kuimba ni kupostiwa tu, sio cha zaidi baada ya hapo. Yani kwa mfano ni kwamba mtu anakuchukua Shafii, anakutumia ngoma yangu share, una share ngoma yake, lakini kwenye video anaenda kuonekana msanii mwingine. Wewe hichi kitu kimeshai kukukuta au wewe unakichukuliaje?
Sijajua kwenye engo za engo ambao watu wengi wanafikiria, lakini mimi kama mimi, tuchukue kwa mfano kama Mario. Mario anaweza akakupigia simu, bwana na kitu changu, anakulipa hela na nauli juu, na bado akakupigia simu kwa kukuheshimisha, unataka nini tena kingine? Akubebe mgongoni au? Kwa hiyo kimimi nasema sijai kukutana na issue kama hiyo. Japo kuna wasanii wengine wapo tunasapotiana hivyo hivyo kubebana. Lakini sasa hivi wasanii wameshajua umuhimu mkubwa sana kuhusiana sisi wachekeshaji. Kwa hiyo wanatuzingatia kiukweli.
Shafii, wewe ni timu gani?
Sasa hapo unanichonganisha.
Hamna, sikuchonganishi. Wewe niambie, kwa sababu mimi ninavyokuona wewe vitu vyako vingi ni vya njano njano hivi.
Sasa kwa kuvaa njano ndio inasababisha kama mimi nisiwe Simba au?
Wewe ni Yanga. Mchezaji gani wa Yanga unamjua?
Mbona unanichonganisha? Tuachane na masuala ya mpira.
Kwa mfano Yanga ikachukua kombe msimu huu, ikasema kwamba Shafii tunakuita katika paredi yetu, uje pale ufanye mbwembwe zako kibao, utawachaji shilingi ngapi?
Na kwa nini Yanga washinde?
Wewe ni mnyama.
Yani kwa nini Yanga washinde? Yani kwa nini usiweke timu nyingine tu yoyote? Yani kwa nini uweke Yanga washinde? Kwamba sisi Simba tuweze tukachukua kombe au? Au hatuwezi tukaandaa hizo sherehe?
Kwa hiyo wewe ni mnyama.
Achana mipira.
Okay, ngoja kwanza hatujamaliza. Jana tumesema Clam amepata ajali, lakini pia kuna ajali nyingine ilitokea jana usiku. Uliona ile?
Ile ya gari au?
Ajali ya gari, yes, Che Malone mchezaji wa Simba amepata ajali akiwa anatoka airport kuwapokea familia yake ambaye imekuja kumtazama au kuja kumtembelea katika nchi ya Tanzania.
Das, hiyo kiukweli nisiwe mnafiki sijaiona. Japo kuna ajali nyingine niliona ya basi sijui. Ya hiyo sikuiona, labda kwa sababu niliwahi sana kupumzika na sijapitia kwenye mitandao ya kijamii, lakini umeniambia hivi sasa hivi nachukua simu na pekenyua.
Ally Kamwe bana anavimba. Umeona na Ahmed Ally anajitahidi au anajaribu kumuonyesha namna gani Ally Kamwe anaweza kujifunza kupitia yeye. Kwani kati ya Ally Kamwe na Ahmed Ally wewe nani unamkubali?
Laxy, ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Tuachane na mipira, twende kwenye industry. Mimi sipo kwenye ulimwengu wa mpira. Naweza nikawa nashabikia timu na msili, napenda mpira wetu wa Tanzania na the way ambavyo ubishano wako mimi naupenda mzuri, lakini tuachane nayo.
Poa, haina noma, haina noma. Tuachane nayo, ngoja basi tumalizie hii ya mwisho. Wewe unaonekana ni mnyama na umenikubalia kwamba ni Simba, si ndio? Kwani mchezaji wa kwanza kufunga hat-trick katika msimu wa 23-24 ni mchezaji gani?
Bado naona kwenye yale yale. Achana masuala ya mipira bwana. Laxy, niache, bora ningekuwa nimekula chakula cha mchana. Hayo maswali ni mazito, sijapata chochote. Yeah.
Okay, ngoja nikupeleke katika engo yako. Ili demu au msichana au mwanamke aweze kuhang na Shafii, atakiwa azingatie kitu gani?
Kwanza inabidi apende ukichaa wangu yani. Mimi mwanamke akinipenda the way mimi jinsi nilivyo hivi hivi.
Kwa siku unapokea demu ngapi?
Nyingi sana. Nataka nikuonyeshe nyingi, yani kiufupi DM zangu ni nyingi sana.
Nyingi.
DM nyingi sana. Ukishakuwa mtu ambaye watu wanakufahamu, DM lazima zisumbue, ziwe nyingi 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 nyingi.
Sasa sawa, DM zinakuwa nyingi.
Kwa pisi ambaye anasema kwamba sasa mimi Shafii nataka nimkamate, anatakiwa azingatie nini kwamba mimi Shafii ili nimpate? Yaani unasema kwamba ubovu wangu mimi msichana akifanya hivi tu mbona akanidaka dakika o.
Mimi tayari na mwanamke Laxy, kwa hiyo usinichonganishe.
Ndio ulionionyesha hapa mwingine.
Mimi sijakuonyesha bwana, ila ninaye.
Ila unaye.
Yeah.
Okay, tumepiga story nyingi na ndo tunamaliza sasa hivi. Kwa hiyo nataka uniambie kwamba Shafii, ongea na watazamaji wa Laxy TV kwamba Shafii anajihusisha na nini, anafanya nini, wanakupata wapi, unapatikanaje? Hata kama una namba za simu unaweza kuagea, wape tu, afu watu waishi nazo, vitu vingine vyote vitaanzia hapo. Si unajua tena riski.
Namba za simu ya mwisho. Okay, bana, mi bwana kama nilivyowaambia ndugu zangu, Mr. Maswala, Shafii Comedian, New Generation Comedian, kizazi kipya, napatikana Dar es Salaam nchini Tanzania. Hapa hapa Tanzania kwetu. So niseme mashabiki, tuzidi kupenda kazi zetu, tuzidi kufuatilia kazi zetu na tuzidi kusupport watu wengine. Ukisupport mimi, ukisupport comedian wengine, unakuwa umesupport nchi yetu kiujumla. Si lazima tugombane ili ndo tuende mjini. Sasa hivi Mungu amekuwa ni wa ajabu sana, anatoa riziki kwa kila mtu. Kwa hiyo usitegemee maugomvi yako ndio yatakuwa labda yana kiki sehemu. Mwana namba hii. Kwa hiyo bwana niseme kwamba tuzidi kusapotiana.
Umesema una mke?
Nimesema angalia gari, unanichonganisha. Kwa hiyo tuzidi kusapotiana, tuzidi kupendana jamani. Laxy TV ametoka Mbagala za KM kaja kunitafuta Makongo, kwa hiyo ni jambo la heri. Mungu azidi kuwabariki sana. Nafuatilia kila kitu ambacho nyinyi mna kicomment, mna nini, vyote nafuatilia na nitazidi kuvifanyia kazi.
Wanasema DM hazijibiwi.
DM nitakuwa na huwa naangalia baadhi, sio kila DM unapaswa kujibu. Sasa utapenda wangapi kaka?
Okay fine, tumalizie basi mwanangu, haina noma kwa sababu unajua mimi kupiga story na Shafii naona kama unyamwezi sana, ndio maana kama naona tabu hata kumaliza interview yenyewe. Wewe comedian gani ambaye humuelewi kabisa unasema yani huyu atasaga sana lami?
Yani kwa kweli Laxy bwana, hapana, sio kwamba simuelewi. Light kama na mimi watu wasingenielewa labda wasingenipa nafasi. Comedian wote nawapenda ambao wapo tayari kwenye nafasi. Kwa hiyo ni namna mtu pambana ufike. Kuna watu mimi nimekuja kuona mtu anapokuwa hajapata nafasi anakuwaga na hasira sana na comedian ambao wapo juu, anawachukia. Kila mmoja hiyo hali amepitia. Kwa hiyo watu comedian ambao wanapambana huko mitaani waendelee tu kupambana kwa kweli, kwa sababu hakuna mtu ambaye amefika tu kwenye hiyo hatua. Onyesha jitihada zako, juhudi zako, jitafute, ukijipata utatupata. Sisi tupo. Kwa hiyo pambana. Comedian wote mimi napenda kufanya nao kazi na wengi nimeshafanya nao kazi, lakini sitaweza kufanya na wote kwa sababu wapo wengi zaidi zaidi na zaidi, lakini tuzidi kupambana, maisha mengine yaendelee.
Ushawahi kufumaniwa?
Hapana.
Hujawahi kufumaniwa. Ushawahi mara mwisho kwenda kwa mganga lini?
Sijawahi kuona kwa mganga.
Lakini unajua uchawi upo.
Yes, tunaona kwenye movie nini, kocha yupo au live live. Naonaga watu wameochea mchawi kakamatwa kanini, kwa hiyo itakuwa uchawi upo.
Kwa hiyo nazi ya mwisho ulivunja wapi? Njia panda au kwenye kiambaza?
Sasa kama sijui mambo ya uchawi nazi ya mwisho nitajuaje? Mimi nazi.
Wewe umesema uchawi upo mzee?
Upo lakini sasa mimi sijawahi kuvunja hayo mambo manazi manini hayo sijawahi.
Bwana huyu ni Shafii Comedian, mcheki Instagram @ShafiiComedian, na mimi ni mnyamwezi wako Laxy, na unyama unakuwa mwingi ndio tunafunga kama hivyo. Endelea tu kusubscribe, kushare na kucomment, lakini ukimtaka huyu mwamba mcheki tu Shafii Comedian au Mr Maswala. Ndio.
Maswali. Bwana nataka nimuulize kitu kimoja Laxy. Kuhusiana hii post ambayo umeposti mwisho mwisho. Wife ka commentije?
Wife. Bwana hii ni Laxy TV.
Na amepiga simu hujashika.
Utamaliza.
Bana, hii ni Laxy TV kwa new update za sisi wasanii na nje ya wasanii. Make sure una check, una subscribe, una comment, una share kwa ajili ya kuweza kupata ujanja mwingi. Lakini watu wengi wa mpira, Wanyamwezi, Masimba, manini, nadhani mnamjua Laxy. Ni king'ang'anizi mpaka nchi shaga muachia timu yake. So kwa new update make sure unamcheck Laxy TV. Everything will be alright. Bye bye.
Majirani!